S'il vous plaît, les
SADI Baba porini magizani
artistes, s'il vous plaît, tukuwe un peu discipliné, tumsitiri ndugu yetu kwa heshima tafadhali, tusikuwe chanzo cha vurugu, lakini tuhakikishe kwamba tunaleta usalama.
Alkasim wa kike manifeste kama kabisa bila shaka. Mwambie tu mambo yote yanaendelea kuwa vizuri zaidi na protokoli inaendelea kufanya kazi yake kama kawaida.
Tafadhali watu ambao mmepita huku nyuma, sécurité, tubaoriente mzuri, tusilete embouteillage, tuheshimie norme za protocole na tujikaze pia kustiri vizuri mwili ya ndugu yetu.
Bila shaka.
Tafadhali tuheshimie. Asante sana, mnaweza mkasogea na mwili taratibu kwa heshima kubwa.
Itakuwa kunajiandaa ili mradi tupate kufanya mengine. Ndugu msanii, utupatie ratiba anasaidia watu ambao wako nyuma waketi, acha watu wakasomeane propre s'il vous plaît.
Abatafutia vitu wasema mzishi mama.
Tusikilizane tusikie ratiba ya msafara wetu wa leo na wale wetu wa baadaye.
Unataka waja, mnakumbuka mnakuja ndio mnataka waja.
Tulikuwa
Nibane kwa na Bernard.
ambazo tulisema zinaleta muda kupiga kilio, tutazika leo, tunatangaza leo.
Clovis. Clovis.
Tunajua mlishachoka sana, mshatupatia muda mwingi, tunawaomba mtupatie juhudi na tutamalizia kilio huyu star tunaenda kumalizia tu kwenye shamba la wafu
Yalale pale.
bila kukawia. Mimi nitakuwa niko napita pita, kama niko kwenye mlango wa ukumbi, utaniona mtu wangu ambaye anaongozwa na President
Nafasi kwa nini? Hii ni stade.
Okay, tunashukuru sana
Tuko hapa bastare mwe wote, kila mtu kwa na mashabiki yake.
kwa muda huu ambao tumepewa na ukumbi, kwa sababu wakati tunapewa muda,
Tukibatia sehemu italeta vurugu. Sasa zile mavurugu za mingi hapa mwingie huko na mvijui. Ndio maana mweye ifo mnajiparti na msikale fasi moja.
kama wote mmoja wetu sisi wote kanisa na tupate kuongoza.
Kupata information msikale fasi moja mote kundi. Watu tena bana kule vinaleta fujo. Eske mnanisikia mzuri?
Kabla ya kuendelea,
Unaona Ashiliana Belami.
tunataka tutangaze mkutano
Leta Belami mimi najua njana na basite kuma jina.
kama kanisa,
Depuis juzi mie sialala.
tukuwe angalizo ndani yetu.
Na nijua nini? Mzee unisikie basi. Nijua nini?
Tunasikia hapa habari za wasanii.
Nijua preparation ya hivi. Tusiharibishe sasa.
Ukisikia msanii ni mpiga chombo anaimba, lakini kuna wale wanatumikia Mungu na wale wanatumikia dunia.
Haikukosea heshima kuwapatia fasi. Lakini fasi tulitosha.
Na pengine ndani kanisa namna gani msanii anaombea, tunamtofautiana namna gani kanisa tunamtangaza na wasanii na mfalme wa Bwana.
Niko letea kama nokunya sasa panga watu 10 na ndio Joseph mwana.
Na kupanga
Pardon, grand.
Jibril
Leo wabia wataongea.